Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo inshallah tutaanza mlango wa 80, babu i'timami al-ma'mumi bil imami. Babu i'timami al-ma'mumi bil imami, mlango ambao unazungumzia kuhusu maamuma kumfata imamu, maamuma kumfata imamu katika sala yake. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala saqata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an farasin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka kutoka juu ya farasi. Fajuhisha shiquhu al-ayman, akawa bega lake la upande wa kulia limechibuka, ani ile ngozi ikatoka, ikawa sasa ameumia, lakini tu ngozi peke yake ndio imeumia ikatoka, wala mfupa haikuvunjika. Fadakhalna alayhi nauduhu, sasa Mtume kisha kaenda paa kwake. Sasa ikawa masahaba wanaenda kwake kumfanyia ziara na kumjulia hali. Fahadharat as-salatu, sasa katika wakati fulani walipoenda masahaba kumfanyia ziara kwa ajili ya ugonjwa wake huo, na swala ikafika wakati wake. Fasalla bina qa'idan, Mtume akawasalisha masahaba akiwa ameketi. Fasallaina waraahu qu'udan, na tukaswali. Anas anasema yeye na wenzake tukaswali nyuma yake pia tukiwa tumeketi. Falamma qadha as-salata, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala, qala, akasema Mtume, inama ju'ila al-imamu liutamma bihi, si vinginevyo kwa hakika imamu amejaliwa ili afatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, basi akiwa atapiga takbira nyinyi pia mpige takbira. Anaposema Allahu akbar, akimaliza kusema Allahu akbar, nyinyi pia msemeni Allahu akbar. Lakini sasa maamuma anasema kwa sauti ya chini. Wa idha sajada fasjudu, na imam akisujudu baada ya kuwa sujudu, basi nyinyi pia sujuduni. Wa idha rafa rasahu wa idha rafa'a farfa'u, na imamu akinua kichwa chake ima kutoka kwenye rukuu ama sijida, farfa'u, basi nyinyi pia inueni kichwa chenyu. Wa idha qala, na anaposema imamu sami'a Allahu liman hamida, anaposema haya maneno ambayo husemwa pale imamu anapokuwa anainuka kutoka kwenye rukuu akienda kwenye itidali, faqulu, Mtume akasema basi maamuma nyinyi semeni rabbana walakal hamd. Na haya ni maneno ambayo husemwa na imamu pamoja na maamuma baada ya kuwa itidali, yani baada ya kutoka kwenye rukuu na kusimama wima, ndipo wanasema hayo maneno wote, imamu na maamuma. Wa idha salla, Mtume akasema na akiswali imamu qa'idan, akiwa ameketi, fasallu qu'udan, nyinyi pia swalini mkiwa mmeketi, ajma'in, nyote kwa pamoja. Kwa hivyo hadithi ikawa inaeleza kuhusu umuhimu wa maamuma kumfata imamu wake kiasi cha kuwa anaposema chochote imamu, basi maamuma pia aseme kwa kumfata nyuma yake, na anapofanya kitu imamu, basi pia maamuma afanye kitu hicho kwa kumfata nyuma yake imamu, mpaka hata ikiwa imamu ataswali akiwa ameketi, basi maamuma pia hata kama wana uwezo wa kusimama, lakini hao pia wakae kama alivyokaa imamu. Naam. Na masala ya kuwa imamu akae na maamuma wasimame ni mambo ambayo kuna wakati shehe kutokea Mtume akawakataza maswahaba. Mtume aliswalisha na ikawa nyuma yake maswahaba wamesimama, basi Mtume akawaishiria ya kuwa wakae, ndipo wakakaa. Alafu akawaambia baada ya kuwa saa shamaliza swala, katika ile kusimama kwao, katika kule kusimama kwao, Mtume akawaambia kwa hakika mmekaribia kufanya kitendo kama kitendo cha Fursi na Rum, kwa kuwa hao ndio huwa wafalme wao wanakaa katika vikao vyao na hao wanasimama. Sasa Mtume akaonesha kuwa jambo hilo halifai kabisa kwa sisi Waislamu, ya kuwa eti wewe kwa vile ni kiongozi basi usimame na wale wafuasi wako, ani wewe kiongozi ukae kwa kuwa ni kiongozi, alafu wale wafuasi wako wasimame. Ni jambo ambalo halifai, kwa sababu linafanywa na wale mafursi na Rum, si ndani ya swala wala hata si nje ya swala. Naam. Lakini sasa katika hadithi pia kuna hapa Mtume aliposema idha qala sami Allahu liman hamida, anaposema imamu sami Allahu liman hamida, faqulu, semeni enyi maamuma, rabbana walakal hamd. Sasa inawezekana mtu akaelewa ya kuwa anayesema sami Allahu liman hamida ni imamu peke yake, na kisha wanaosema rabbana walakal hamd pia ni maamuma peke yao, imamu hasemi. Ingawa sivyo hivyo, bali hii ina maana kuwa imamu atasema sami Allahu liman hamida, kisha akishainuka sisi pia tutamfuata kwa kusema hivyo hivyo sami Allahu liman hamida kwa sauti ya chini. Alafu sasa anaposimama imamu wima kwenye itidali, na sisi pia tunaposimama wima kwenye itidali, hasa sote tutasema rabbana walakal hamd. Vinginevyo itakuwa ina maana kuwa imamu hafai kusema rabbana walakal hamd, kama vile itakavyokuwa imeeleweka kuwa basi pia maamuma hafai kusema sami Allahu liman hamida, ambapo huo si ufahamu wa sawa. Wallahu aalam. Hadithi inayofuatia, babu wad'i al-yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salah, mlango unaozungumzia kuhusu kuweka mkono mmoja uwe juu ya mwingine ndani ya swala, unapokuwa katika swala. An Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati kabbara wa wasafa Hammamu hiyala udhunayhi thumma iltahafa bithawbihi thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra falamma arada an yarka akhraja yadayhi min ath-thawbi thumma rafa'ahuma thumma kabbara faraka'a falamma qala sami'a Allahu liman hamida rafa'a yadayhi falamma sajada sajada baina kaffayhi. Wa'il ibn Hujr sahaba radiyallahu anhu anasema annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya kuwa yeye kwa hakika alimuona Mtume rehma na amani ziwe juu yake, rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati, alimuona Mtume aliinua mikono yake, yani Mtume aliinua mikono yake pindi alipokuwa ameingia katika swala. Yani anamaanisha kuwa pale Mtume alipokuwa amesema Allahu Akbar, kwa sababu hiyo ndio kuingia kwenye swala, ndio miftahu swala. Kwa sababu pale Mtume aliposema Allahu Akbar aliinua mikono yake. Wasafa Hammamu, yani Hammam alieleza namna alivyoinua mikono yake, akasema hiyala udhunaihi, Ani mikono aliinua ikawa imeelekeana na masikio yake. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja zikasema ani mikono inakuwa imelingana na hizi ndewe za masikio. Ndewe ni hii sehemu ya chini ya nyamanyama hii ya masikio. Kwa anapoinua mikono aliinua na mikono ikawa ni sawa na hizi ndewe. Kuna baadhi ya riwaya inasema, lakini hapa amesema tu ni hiyala udhunaihi, yani mikono ikawa imelingana na masikio yake. Kwa hiyo kumaanisha kuwa baadhi ya maulama wanasema hii ina maana kuwa unaweza ukainua mikono zikawa sawa na masikio yenyewe kwa juu, kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini sasa wengine wakasema hii ni hadithi ambayo sasa inatafsiriwa na ile nyingine, kwa kuwa sasa hapa masikio ni lafdhun ambayo imetajwa ni amun, lakini kilichokusudiwa katika lafdhi hiyo ni hizi ndewe, ambapo ni hapa chini ya masikio, kwa sababu pia ni sehemu katika masikio. Naam. Thumma altahafa bithawbihi, kisha mtume akajifunika kwa nguo yake, akajifunika mtume na nguo yake kiasi cha kuwa mpaka hata mikono ikawa ndani ya ile nguo. Thumma wadaa yadahu alyumna ala alyusra, kisha akaweka mtume mkono akikusudia kiganja cha mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, ani kiganja cha kushoto kama nilivyoeleza jana. Falamma arada yarka, alipotaka mtume kurukuu, akhraja yadaihi min athaubi, alitoa mikono yake kutoka ndani ya nguo aliyokuwa amejifunika nayo. Thumma rafa'ahuma, kisha akainua mikono yake miwili kama tulivyoeleza jana. Sasa leo kinachozidi hapa ni kuwa jana ilikuwa kuinua mikono, katika hadithi ya jana ilikuwa aliinua mikono ikawa sawa na mabega. Sasa kwa leo ni kuwa sasa mtume, hadithi anasema kuwa aliinua mikono lakini mikono ikawa sawa na masikio. Hiyo ni tofauti, na hizo ni sifa mbili ambazo zimethibiti kwa Muislamu anatakiwa wakati mwingine afanye hivi mwenye kuswali na wakati mwingine afanye sifa hii. Naam. Kwa mtume thumma rafahuma, kisha mtume akainua mikono yake miwili pale alipotaka kurukuu. Kwa hivyo akasema Allahu Akbar, alafu akainua mikono yake akiwa na rukuu. Thumma kabbara faraka, kisha sasa akapiga takbira alafu akarukuu. Kwa hapa ina maana kuwa aliinua mikono ndipo kisha akapiga takbira, kwa sababu hadithi inasema hivyo, falamma arada yarka, alipotaka kurukuu, akhraja yadaihi min athawbi, alitoa mikono yake kutoka ndani ya nguo. Thumma rafa'ahuma, kisha akazinua hizo mikono miwili, kisha ndio akasema thumma. Wa thumma yufidu madha? Atarahi, yani maana yake ni kuwa kisha sasa baada ya kumaliza kitendo cha kuinua mikono ndipo kabbara, ndipo akapiga takbira, faraka, alafu sasa ndio akarukuu. Naam. Sasa nadhani ile hadithi ya jana niliwaambia ya kuwa kule kurukuu utapiga takbira na huku umeanza kurukuu. Kwa ile takbira itakuwa inaanza kusemwa na huku kitendo pia kimeanza kufanywa, na kisha ile takbira itaishia hapo katikati, usirefushe sana. Lakini sasa kwa leo yaonekana kuwa takbira ilipigwa, alafu ndipo sasa nini kurukuu sasa ikaanza. Kama nilivyoeleza, njia ni mbili: ima upige takbira alafu rukuu, ama upige takbira wakati unaporukuu. Lakini kule kusema kwa urukuu kwanza alafu ndio upige takbira, hiyo ndio haijathibiti hiyo. Naam, kwa hivyo hiyo haitakiwi. Na njia nyingine ambayo pia haifai ni kule kurefusha takbira eti ili iwe ni kuanzia mwanzo wa kurukuu mpaka mwisho, urefu hivyo, pia hiyo haifai. Falamma qala, aliposema Mtume samia Allahu liman hamida. Haya ni maneno ambayo husemwa na imamu anapokuwa anainuka kutoka kwenye rukuu. Kwa aliposema hivyo, rafaa yadaihi, aliinua mikono yake.
Pale alipokuwa sasa anainuka kusimama wima kutoka kwenye rukuu. Kisha falamma sajada, aliposujudu, sajada baina kaffaihi. Hapa sasa kuinua mikono hakukutajwa, isipokuwa akasema Mtume akasujudu katikati ya viganja vyake viwili, kumaanisha kwa kiganja kimoja kinakuwa upande wa kulia wa kichwa na kiganja kingine kinakuwa upande wa kushoto wa kichwa, alafu sasa kichwa kinakuwa katikati ya hivyo viganja viwili. Na tutaeleza baadaye, lakini sasa hapa tu kwa kugusia ni kuwa hivyo viganja ambavyo unaviweka wakati wa kusujudu na vinakuwa katikati yake ni kichwa, huwa namna yake ni kuwa inatakiwa iwe kama vile unapokuwa unainua mikono, pia huwa mikono ziko hivyo. Kwa tulisema kuwa mikono katika kuinua kuna hali mbili: uinue mikono yako iwe sawa na masikio. Sasa hapo ndo hapa akaeleza kuwa sasa wakati wa sijida pia utaweka mikono yako iwe katikati, yani kichwa kiwe katikati ya hizo mikono. Kwa hivyo ina maana kwa hapo sasa mikono itakuwa ziko sawa na masikio. Ama la sivyo, wakati wa kusujudu utaweka mikono ziwe sawa na mabega, kama vile pia kuinua mikono, wakati wa kuinua unainua na mikono pia, wakati mwingine unainua ziwe sawa na nini? Na mabega. Kwa katika sijida pia huwa inatakiwa mtu ajitahidi sehemu ya kuweka mikono akishe kuwa itakuwa ni sehemu mbili hizo. Sehemu ya kwanza ni uhakikishe kuwa mikono itakuwa iko sawa na mabega, ama la sivyo basi uhakikishe kuwa mikono iko sawa na masikio, na ni pale itakapokuwa sasa kichwa kiko katikati yake. Lakini ikiwa sasa ni sawa na mabega, ina maana kwa kichwa kitakuwa kiko mbele kiasi, mikono itakuwa iko nyuma kidogo. Kwa hivyo hizo ni hali mbili ambazo katika sijida imethibiti. Mlango wa 82, babu ma yuqalu baina takbiri wal qiraati. Mlango unaeleza kuhusu yale yanayosemwa baina takbiri wal qiraa, ani kati ya takbir na kisomo. Anakusudia hapa dua ulistiftah, ile dua ya kufungua swala. Naam. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu kana idha qama ila salati qala. Ali ibn Abi Talib, Allah au radhi na yeye, ampokea hadithi kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, akasema annahu, ya kuwa yeye Mtume kana alikuwa, kwa Ali ndo anatuambia hapa ya kuwa annahu, ya kuwa kwa hakika yeye Mtume kana alikuwa idha qama ila salati, pindi atakapokuwa amesimama ila salati, kwa ajili ya swala, kuelekea swala, kwa kumaanisha kwa sasa ashasimama na ashapiga takbira tayari, kabla hapa anania. Qala, sasa anasema baada ya takbira, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Kwa hivyo hii sasa ni dua ambayo inaitwa dua ulistiftah. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka dhalamtu nafsi wa ataraftu bidhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu fi yadayka washarru laysa ilayka ana bika wa ilayka tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilayka. Kwa ni dua ambayo ni vizuri Muislamu aisome kwa ukamilifu akiwa ataweza, kama tulivyoisoma hapa. La sivyo anaweza akaifupisha pia, hamna makosa, na anaweza akasoma pia nyingine. Wa idha rakaa, na alikuwa akirukuu, qala, anasema Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa adhmi wa asabi. Wa idha rafa, na alikuwa Mtume akiinuka kutoka kwenye rukuu, qala, anasema baada ya kusema sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu, katika itidali hiyo, Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da. Wa idha sajada, na kisha Mtume alikuwa akisujudu baada ya takbira ya sijida, akishafika kwenye sijida, qala, anasema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma yakunu min akhir ma yaqulu baina at-tashahhudi wat-taslimi. Naam. Kwa hivyo kisha yale maneno ambayo anayasema ambayo yanakuwa ndio maneno ya mwisho baina at-tashahhudi, baada ya kuwa ashasoma at-tashahhud wa taslim, na kabla ya kupiga taslim, kabla ya kutoa salamu, alikuwa Mtume anasema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta. Wa fi riwayatin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha istaftaha as-salata kabbara thumma qala wajjahtu wajhiya ila akhirih. Kwa maudhu ya hadithi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anapopiga takbira ambayo ni takbiratul ihram, ndio ufunguo wa swala huo. Anapopiga hiyo takbira na akawa sasa ameingia kwenye swala, cha mwanzo anachoanza kusoma, anaanza kusoma dua ambayo ni dua ulistiftah, dua ya kufungua swala. Na kwa hivyo dua hii ni moja kati ya dua nyingi ambazo Mtume amefundisha. Kwa unaweza ukasoma wajjahtu wajhia kama alivyoleta hii hapa, lakini pia unaweza ukasoma dua nyingine mbali na hii ambayo imethibiti. Na hizi dua Sheikh Albani Allahu yarhamuhu amezitaja takriban zote kwenye kitabu chake cha Sifatu Salati Nabii min at-takbiri ila taslim kanaka tarahu. Kwa hivyo naye taka hizo dua kuzijua zaidi aina mbalimbali, anaweza akarejea kwenye hicho kitabu na atazipata kwa ukamilifu. Naam. Na kuna baadhi ya riwaya zinasema kuwa Mtume alikuwa hizi ambazo tumezitaja hapa, adhkari hizi na hizi dua alikuwa akizisoma katika swala ya usiku. Naam. Mlango wa 83. Hizi zote ni adhkari ambazo kitu muhimu kwa ambaye hazijui ni azisome alafu azihifadhi kisha azitumie, ili angalau katika kule kuzitumia mara kwa mara atakuwa amezishika na sasa tena hawezi akazisahau. Hiyo ndio tunaweza tukasema. Babu tarkil jahri bi bismillahir rahmanir rahim, mlango ambao unazungumzia kuhusu kuacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim ndani ya swala. Kwa hivyo unapo swali na ikawa swala ni ya jahriya, yani swala ni ya kusoma kwa sauti ya juu, kama swala ya asubuhi ama raka mbili za mwanzo ndani ya swala ya magharibi ama isha ama swala ya Ijumaa ama swala ya tarawih ama swala ya Idi ama swala ya istisqa. Kwa hivyo unaposoma ani swala ya kusufu, unaposoma kwa sauti ya juu, basi ni vizuri na ni sunna usisome bismillah kwa sauti ya juu. Bismillah unasoma kwa sauti ya chini, kisha baadaye ukishamaliza bismillah ndio sasa unaanza kusoma alhamdu kwa sauti ya juu. An Anas radhiyallahu anhu qala salaitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana. Anas anasema niliswali pamoja na Mtume. Kwa hiyo alikuwa ni maamuma, Mtume ni imamu. Tena Mtume baada ya kufa anasema akaswali pamoja na Abubakar. Abubakar akawa ni imamu, yeye ni maamuma. Kisha baada ya Abubakar kufa tena akaswali pamoja na Umar. Umar akawa ni imamu, yeye ni maamuma. Tena baada ya Umar Uliwa pia akaswali pamoja na Uthman. Uthman akawa ni imamu, yeye ni maamuma. Wallahi alhamd, Allah alimbariki maisha marefu mpaka zama za Umar bado yuko hai. Na Anas mpaka hata zama za Ali bado alikuwa yuko hai, si alikufa zama za Uthman, mpaka zama za Ali alikuwa yuko hai. Naam. Sasa anasema Anas, falam asma ahadan minhum yaqra'u bi bismillahir rahmanir rahim. Anasema kuwa sikuwahi kusikia yeyote kati yao akisoma bismillahir rahmanir rahim. Wala si eti walikuwa hawasomi, lakini kule kuwa yeye alikuwa hajawahi kusikia yeyote katika yao hawakisoma, ina maana kuwa walikuwa wakisoma bismillahi kwa sauti ya chini. Hiyo ndio maana yake, walikuwa wakisoma bismillahi kwa sauti ya chini, ndipo alikuwa sasa hasikii. Naam. Kwa hii ina maana kuwa ni vizuri zaidi unaposwali na swala ikawa ni ya sauti ya juu, na wewe ni imamu ama wewe ni munfarid unaswali peke yako, na ukawa sasa uinue sauti kwa swala hiyo ambayo ni ya jaharia, ni vizuri na ni sunna. Unapoanza unapiga takbiri kwa sauti ya juu ukiwa ni imamu, kisha baada ya takbira unasoma ile dua ya kufungua swala kwa sauti ya chini, kwa sababu imethibiti katika hadithi nyingine ya kuwa Abu Huraira alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi huwa nakuona unapopiga takbira unanyamaza kinyamazo fulani, ani kumaanisha kabla ya kuanza kusoma Fatiha. Je, katika hicho kinyamazo huwa unasoma nini? Ndio Mtume akamfundisha ile dua ya istiftah, kwa kumaanisha kuwa sasa hiyo dua huwa imamu anatakiwa asome kwa sauti ya chini, asinue sauti. Baada ya kusoma kwa sauti ya chini hiyo dua, kisha tena usome a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitani rajim, pia kwa sauti ya chini. Baada ya a'udhu billahi ambayo ni isti'adha, tena usome bismillahi arrahmanir rahim pia kwa sauti ya chini. Kwa hivyo hayo mambo matatu yanasomwa lakini kwa sauti ya chini: dua ya kufungua swala, kisha isti'adha, kisha basmala unasoma kwa sauti ya chini. Baada ya hapo sasa ndio sasa unaanza kusoma Surat al-Fatiha. Unaanza kusoma Surat al-Fatiha hasa kwa sauti ya juu ikiwa swala ni ya jahriya, kama tulivyosoma jana hadithi ya Aisha ambayo anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza, hadithi inasema kana Rasulullah yastaftihu salata bitakbiri wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kuwa Mtume alikuwa anapoanza swala anaanza na takbira, na anapoanza kusoma anaanza na kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Wala si eti hapo ndo mwanzo wa kusoma, la, bali Aisha hapa alikuwa anamaanisha anapoanza kusoma kwa sauti ya juu, lakini kabla hapo alisoma mengine ambayo ni istiftah kwa sauti ya chini na isti'adha kwa sauti ya chini na hata bismillah kwa sauti ya chini. Naam. Na isti'adha unaweza ukasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ama unaweza ukasema a'udhu billahi as-sami'i al-alimi minash shaitani rajim, ama unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ukazidisha hizo kalima tatu mwisho, yote imethibiti. Na unaweza ukachanganya yote, a'udhu billahi as-sami'i al-alimi minash shaitani rajim, kisha unaongeza hizo kalima tatu mwisho, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, kisha baadaye ndio bismillahi arrahmani arrahim. Naam. Na huwa ni vizuri zaidi hata mtu anaposomea mwenzake ruqya, a'udhu billahi usome hivyo, lakini wengi tumezoea kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim basi peke yake, lakini ukisoma kwa ukamilifu hivyo ni bora zaidi. Kwa hivyo Istiftah, dua unasoma kwa sauti ya chini. Isti'adha, a'udhu billahi kwa sauti ya chini. Basmala, bismillah kwa sauti ya chini. Alhamdulillah ndio unainua sauti. Ushahidi wa kusoma bismillah kwa sauti ya chini nini? Hadithi hii ambayo tumesoma ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Lakini sasa kitendo cha kusoma bismillah kwa sauti ya chini, hiyo ni sunna, kumaanisha kuwa si lazima, ni sunna. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliharibu swala. Lau kama mtu atasoma kwa sauti ya juu, hiyo swala haijaribika, isipokuwa lakini atakuwa amefanya kinyume cha nini? Cha sunna, kama tunavyoelezwa hapa na Anas bin Malik. Naam. Ama kuhusu kusoma bismillah yenyewe, ni lazima. Kwa dua ya kufungua swala ni sunna kuisoma, lakini a'udhu billahi kuisoma ni lazima. Bismillah kuisoma pia ni lazima, na hiyo ni kila raka, si eti mwanzo alafu baadaye unaweza ukaamua sasa usome tu bila la. Kila raka ni lazima usome nini, kwa sababu itakuwa ndio unaanza, na kila unapoanza sasa inatakiwa pia uanze kusoma hiyo.